Umeme hana, atapata taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari? Ni changamoto. Lakini vile vile kama kituo cha afya pia kiko mbali, utauliza kituo cha afya kinahusiaje na mradi wenu? Kama kituo cha afya kiko mbali, mama hawezi kutumia muda wake kwenda kliniki ya hospitali akapata zile haki zake nyingine ambazo ni za kimsingi. Kwa hiyo hayo mambo yote tunaongelea katika mradi wetu huu ili kuona kwamba mwisho wa siku sasa itakapofika 24 tutakapomaliza mradi, wanawake na jamii yenyewe wameongeza uelewa wao wa namna wa kudai haki zao zote za kisiasa, za kidemokrasia na za kiuongozi.
Changamoto ambazo kina mama zinakwaza mwisho wa siku kupata nafasi za uongozi au demokrasia katika nafasi za maamuzi. Kikao chetu cha leo ni mwendelezo wa vikao ambavyo tumeshafanya huko nyuma. Na huwa tunafanya kila muda tunabadilisha status za jamii kwa kuona kipi style ili tuone tunafikaje katika malengo yetu. Na actually wiki iliyopita tulifanya mkutano ukitaka kufanana na huu, lakini mkutano ule ulibezi zaidi na maafisa wilaya wa Wizara ya Elimu, ukabezi pia na watendaji wa taasisi zinazohusiana na masuala ya vitambulisho na vitu vingine. Lakini actually kwa mkutano wetu huu wa leo tumesema sasa tuwaite waandishi wa habari ambao nao sasa wao ni wasemaji wakuu kupita katika jamii. Mkutano ule uliibua changamoto nyingi ambazo ziko katika jamii zetu, hususan katika wilaya ya Micheweni na wilaya ya Wete. Lakini mara nyingi inakutikana inashindikana kujua nani hasa responsible ya kutatua hilo tatizo, au mwisho wa siku nani awasilia nini aliwasilishe kwa mtu gani, au na muda ambao unahitaji kuwasilisha ile tatizo lake. Kwa hivyo leo tumewashirikisha waandishi wa habari hapa, lakini pia tunao wachache watu wanaohusika na masuala ya vitambulisho, watatuweka vizuri. Lakini pia tunao CB ambao wao ndio watazikuta hizo changamoto ambazo ziko, kwa sababu kama wiki juzi tulipofanya kikao kuna maafisa alisema kwetu sisi tatizo sio kubwa kiasi mnavyofikiria nyewe, lakini ukienda kwa jamii huku chini huku shida iko kubwa zaidi. Sasa wao ndio watatusibishia CB kama hilo kweli tatizo lipo au halipo katika shida husika. Sasa mwisho wa siku sote tuliopo hapa, ikiwa Wizara ya Elimu, ikiwa na watu wa vitambulisho wapo hapa, tunaona mwisho wa siku tunapata njia moja ya kutatua tatizo letu. Mfano, kuna haya changamoto ambazo zinatokea kupitia vitambulisho, lakini mwisho wa siku pengine sio shida ya watu wa vitambulisho, ni shida kutoka wapi? Wizara ya Elimu. Na ujuzi walipotoa ufafanuzi walisema kuna siku ukifanya lazima ubadilishe jina ambalo pengine Wizara ya Elimu lilikosea la baba huko, ukaleta kwa vitambulisho ukabadilisha jina, maana yake umeshamtoa mtu katika ukoo. Maana yake hii ni tatizo kubwa zaidi ambalo hili tunataka tulikimbie. Sasa kwa maana hiyo tumesema leo tuitane, tutasikia changamoto ambazo tulizipata juzi katika kikao hapo. Mwafaka tulipitiana na mtu wetu wa presentation atasema hapa tulifanya kitu gani, lakini mwisho wa siku tukaamua tufuate nini hatua gani, na miongoni mwetu tutachangishana baadaye kuona tuchangie hichi, mwisho wa siku tupate kauli moja tu ya kwamba tukiondoka hapa tunafanya kitu gani kufika jamii ielewe sasa kwamba kitu tatizo hili hapa, basi nani responsible wa tatizo hilo hapa.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tumekiona ni kwamba kuna tatizo la vile vyeti feki. Imebainika kwamba kwa upande wetu wa Pemba au kule Micheweni ambako tumesema ndo kuna vitambulisho vingi, miongoni mwa matatizo ambayo yamepelekea ni kwamba kuna watu wengi ambao hawakuchukua vyeti vya kuzaliwa hapa Pemba. Yaani kwa mfano mtu ni mkazi wa Micheweni, lakini kipindi kile ilikuwa unaweza kumtafuta tu, Haji upo wapi, mimi nahitaji cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo wako watu wengi ambao wamechukua vyeti vya kuzaliwa Unguja bila ya kufuata ule utaratibu. Kwa hiyo hili linaonekana ni tatizo moja au changamoto moja, na ndio ambayo imepelekea kuwa na hivi vyeti feki. Kwa hiyo kuna watu hawakuchukua hata hapa Pemba hivyo vyeti ambavyo sasa hivi tunavilalamikia, na ndilo ambalo sasa hivi tatizo linafanywa, hilo ambalo tunalalamikia ili lifanyiwe kazi. Kwa hiyo hii ni sababu moja ya vile vyeti feki. Kuna watu ambao walichukua vyeti Unguja hawakuchukua hapa Pemba. Lakini changamoto nyingine ambayo ilionekana, kuna watu wana majina mawili. Kuna watu wana majina mawili. Yaani mtu ana jina lake, kwa mfano tulipata mfano kwamba mfano wa watu wa wanawake, yani ana jina Fatia alipozaliwa, lakini na alipotaka kuolewa akapewa Kulthum. Mimi nafuata maelekezo yako. Na baadaye katika hili kwenye cheti cha kuzaliwa pengine kaenda liko Fatia, lakini huko kwenye cheti cha ndoa kuna Kulthum. Ukienda kwenye document nyingine, yani hakuna kwamba ana majina mawili, lakini hana utaratibu wa kwamba labda dokumenti zake zote zinatumia jina moja. Yani
Yako ni hiyo. Sasa hivi tunaenda kwenye mifumo. Almost ofisi nyingi sasa zinatumia nini?
Mifumo. Ukipeleleza chanzo cha taarifa yako wewe ataipata wapi? Kwetu sisi. Ukienda kutengeneza bima utaomba kitambulisho pengine cha Mzanzibari. Au kwa mfano sasa unaomba pengine cha ZSSF. Ukitaka kutengeneza ZSSF unaombwa nini? Cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha Mzanzibari. Ukienda kutengeneza leseni utaombwa nini? Cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha Mzanzibari. Maanake taarifa zenu zote kumbe zinategemea kwetu. Na ndio maana kesi nyingi zinatufika sisi. Sasa hivi mfano kwenye tume ya uchaguzi, sitaki nisemee sana lakini nitaletea mfano tu. Wao wakitaka kutoa vitambulisho ndo kabisa wananyonya taarifa zetu, wala hawapati kazi tena. Wanakuambia leta kitambulisho cha Mzanzibari, wanakipiga barcode tu. Sawa? Manake na hizo taasisi nyingine zote zitafikia huko. Manake hii kadi yetu itakuwa ndio mama wa taarifa zote. Akija mtu tambaye kadi yako itapigwa barcode, manake ya kwetu sisi ni smart card. Sawa, zamani ilikuwa sio smart card, ni manual kama ya NIDA ilivyo sasa hivi. Lakini sasa hivi ni smart card. Ukienda kwa nchi zilizoendelea hata hutaulizwa jina lako, lete kadi itaekwa, itasoma taarifa zako zote bila wewe kusema mimi natoka wapi. Kwa hiyo sasa, ili tuweze kuwa sawa huko mbele, lazima hizi taarifa ziwe sahihi, ziwe zinaendana. Isiwe tukitia namba yako ya shule na kusoma tofauti, tukitia ya ZanID na kusoma tofauti, hatutofikia. Maanake hii mifumo itashindwa kusomana, itakuwa ni tofauti kabisa.
Hiyo miongoni mwa mambo muhimu sana katika nchi yoyote, kunapotokea jambo muhimu, sehemu ya mwanzo wanaokimbilia ni sehemu ya elimu, kwamba wale watoto walio mashuleni ile taaluma iliyokusudiwa ipite kule. Wale watoto wakifahamu ndio taifa la kesho lile, wakija itakuwa si geni sana kwetu, sie mageni haya, lakini kwa wao wataona mbona shule tulipata hivi. Kwa hivyo watu wa vitambulisho, msione shida kupita kule mashuleni. Tuna population kubwa sana ambayo yahitaji kuendana na zama zao. Mwalimu alisema spidi mliotumia ni kubwa kwetu, sie ni kubwa kweli, hatuwezi, lakini wao haitakuwa kubwa kwa sababu ni mambo tayari yalishaingia na kuyasikia kule mashuleni. Mwalimu, kuna mtu alitaja kuhusu mwanafunzi wa darasa la saba kukosa kufanya mtihani kwa sababu hana cheti cha kuzaliwa. Kwanza huyu alikudanganya. Huyu alikudanganya kwa sababu tunapofanya registration ya darasa la kwanza au maandalizi, jambo la mwanzo kumwandikisha mtoto shule, tunamtaka mzazi wake akija aje na nini? Cheti cha kuzaliwa. Na ikiwa hana, kwa hivyo ina maana ile umuhimu wa kile cha kuzaliwa kwa mzazi unaanzia hapo. Kwa hivyo sifikiri darasa la maandalizi, darasa la kwanza mpaka afike la saba, mzazi tu hajaona umuhimu wa cheti cha kuzaliwa kwa mwanawe mpaka ifike tarehe ya mtihani. Kwa vyovyote vile, anapokuja katika hali kama hiyo, tunamuelimisha, tunamuelekeza, tunamwambia mambo haya hayajaanza leo, na tunampa msemo, mali bila daftari hupotea bila habari. Dunia watoto wetu hii imebadilika, ni tofauti na sisi. Sasa huyu darasa la saba huyu kuna hali mbili, ama huyu mtoto alifeli darasa la saba bara, lakini akasema huku Unguja kidogo, Zanzibar ni simple sana, basi acha mida mkwao ni huko, ende akaendelee na masomo. Sasa tatizo linakuja hapo,